بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 5 mwezi wa Jumada al-Akhirah mwaka wa 1441, katika darsa tafsir Saadi rahimahullah ta'ala, tuendelea na kusoma tafsiri ya sura Fatir, ikiwa tumefikia aya ya 38. يقول الله سبحانه وتعالى: إن الله عالم غيب السماوات والأرض إنه عليم بذات الصدور. وحقيقة الله سبحانه وتعالى ni mjuzi wa ghaibu, yale yaliyofichika, ni mjuzi wa ghaibu za mbinguni na ardhi. Hakika yeye Allah subhanahu wa ta'ala ni mjuzi wa yaliyomo vifuani. Huwa alladhi ja'alakum khalaifa fil ardh, yeye ndiye aliyekujalieni makhalifa katika ardhi. Baadhi yenu ukiondoka, wengine waendeleza ulimwengu ila qiyam saa. Faman kafara fa alayhi kufru, akai kufuru basi kufuru yake ni juu yake mwenyewe. Wala yazidu alkafirina kufruhum inda rabbihim illa maqta, makafiri au na kufuru za makafiri haziwazidishii kwa Mola wao isipokuwa kuchukiwa. Wala yazidu alkafirina kufruhum illa khasara, wala kufru za makafiri haziwazidishii isipokuwa khasara. يقول الإمام عبد الرحمن السعدي رحمه الله تعالى: لما ذكر تعالى جزاء أهل الدارين وذكر أعمال الفريقين، أخبر تعالى عن سعة علمه تعالى واطلاعه على غيب السماوات والأرض التي غابت عن أبصار الخلق وعن علمهم. الله سبحانه وتعالى katika aya kabla ya aya hii ametaja ahwal za watu wa peponi, kisha akataja hali za watu wa motoni. Baada ya kutaja jaza na malipo ya watu hao wa nyumba hizo mbili, nyumba ya peponi na ya motoni, na akataja vitendo vya makundi hayo mawili. Hapa katika hii aya yarhamkallah, akaeleza ukunjufu na upana wa ilmu yake Allah subhanahu wa ta'ala, واطلاعه على غيب السماوات والأرض, na ujuzi wake wa kuyajua yaliyofichikamana ya ghaib mbinguni na ardhini, allati ghabat an absar alkhalqi wa an ilmihim, ghaib ambayo imefichikamana kutokamana na macho ya viumbe na ilmu yao. Allah yuijua subhanahu wa ta'ala, bali hakuna chochote kinachotoka nje ya ilmu ya Allah subhanahu wa ta'ala, hakuna. Sawa'un minkum man asarra alqawla wa man jahara bihi wa man huwa mustakhfin bil-layli wa saribun bin-nahar, subhanahu wa ta'ala. Kwake yeye ni sawa Allah subhanahu wa ta'ala, man asarra alqawla wa man jahara bihi, la farq, hakuna tofauti mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala yule aliyezungumza kwa siri na yule aliyezungumza kwa wazi, wote kwao ni sawa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Bimaana huyu yajua yote anayosema na huyu yajua yote anayosema. Sawa'un minkum man asarra alqawla wa man jahara bihi wa man huwa mustakhfin bil-layl, Na yule anayejificha usiku akawa afanya mambo yake kwa kiza. Waman huwa mustakhfin bil-layli wa saribun bin-nahar, na yule anayetembea mchana wazi. Yote hayo ni sawa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hakuna kile ambacho pengine hiki labda kina tabu kukijua kuliko hiki. Yote haya Allah subhanahu wa ta'ala sema ni sawa kwake yeye, kiwe kimefanywa katika ardhi, kiwe kimefanywa mbinguni, Allah subhanahu wa ta'ala yajua yote haya. ويعلم ما في البر والبحر وما تسقط من ورقة إلا يعلمها ولا حبة في ظلمات الأرض ولا رطب ولا يابس إلا في كتاب مبين. Katika kueleza ukunjufu wa ilmu ya Allah subhanahu wa ta'ala sema wama tasqutu min waraqatin illa ya'lamuha, hakuna kijani cha mti duniani kinachoanguka isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala akijua. Wakati mwingine unaweza kukaa chini ya mti, ule mti ukaanza kupukuta majani yakawa ni mingi sana, huwezi kuyadhibiti wewe hata kidogo. Sasa tasawwar, Allah subhanahu wa ta'ala azungumzia miti ya ulimwengu mzima, hakuna jani linaloanguka isipokuwa Allah alijua. Ajua yaliyoko nchi kavu na yaliyoko baharini, hakuna kinachotoka katika ilmu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Subhanallah, haya yote aeleza Allah subhanahu wa ta'ala mfahamu kuwa yale mnayoyatenda Allah ayajua. Ni kama kusema ikiwa haya yote mimi nayajua, nitashindwa kuyajua yale mnayoyafanya? Na mwanadamu akiishi akiwa hili jambo ameliweka mbele ya macho yake, ni ngumu sana kumuasi Allah subhanahu wa ta'ala. Na anapomaasi Allah subhanahu wa ta'ala akiwa kweli akumbuka jambo hili, atakuwa ni haraka sana kurudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa annahu alimun bis-sarair wama tantawi alayhi as-sudur min al-khair wash-sharri waz-zaka'i wa ghayrihi fayu'ti kullan ma yastahiquhu وينزل كلا أو كل أحد منزلته. Allah subhanahu wa ta'ala ni mjuzi wa kila siri, hakuna siri inayofichika na Allah subhanahu wa ta'ala. Wa in tajhar bil qawli fa innahu ya'lamu sirra wa akhfa. Allah subhanahu wa ta'ala ajua siri na kile kilichofichikamana zaidi kuliko siri. Siri ni baina ya watu wawili au zaidi, na akhfa min as-sirr ni kile ambacho mwanadamu ajizungumzia nafsi yake katika moyo wake. Kile anachojizungumzia nafsi yake katika moyo wake pia Allah subhanahu wa ta'ala akijua. Wala qad khalaqna al-insana wa na'lamu ma tuwaswisu bihi nafsuhu, hata waswasa na kile anachojizungumzia mwanadamu katika moyo wake Allah subhanahu wa ta'ala jambo kama hilo pia alijua. Kwa ajua vilivyomo na vilivyofichwa katika vifua, ikiwa ni khairi au ni shari, ikiwa ni vitu au vifua vimetakasika au kinyume chake, Allah subhanahu wa ta'ala ajua yote. Na ndio ukaona wanafiki hii ilmu walikuwa hawana yaqini nayo. Allah subhanahu wa ta'ala akieleza kuhusu wanafiki, idha jaaka almunafiquna qalu nashhadu innaka la rasulullah. Tena kwa kutilia mkazo nashhadu innaka bitawkid, la rasulullah katika tawkid. Allah asema wallahu ya'lamu innaka la rasul wallahu yashhadu innal munafiqina lakadhibun. Allah yuwashuhudia kwa hao wanafiki hicho wanachokisema ni waongo. Kwa nini? Kwa sababu Allah ajua vilivyomo ndani ya vifua vyao, kwa kile wanachokitamka ni kinyume na kile wanachokiitakidi katika nyoyo zao. Kwa kila mmoja atamlipa kile anachostahili bila ya dhulma. Na hili watalijua watu wa peponi, hili watalijua watu wa motoni. Watu wa peponi watajua kuwa Allah subhanahu wa ta'ala amewafadhilisha na kwa rehema zake akawaingiza peponi. Na watu wa motoni hawatosema tumedhulumiwa. Soma Qur'an, huwezi kuona hata mara moja kuwa watu wa motoni watasema kuwa tumedhulumiwa, bali wao wakiri na kukubali kuwa kile walicholipwa wastahiki kulipwa, kuanzia wakiwa waelekea katika milango ya moto, watakapoambiwa na malaika waliopewa jukumu la kusimamia moto wa Jahannam, alam ya'tikum rusulun minkum yatluna alaykum ayati rabbikum wa yundhirunakum liqa'a yawmikum hadha qalu bala walakin haqqat kalimatu al'adhabi 'ala al-kafirin.
Kwa hawakatai kuwa walijiliwa na waonyaji, wakawaonya juu ya siku hiyo, wakawadharau, wakawafanyia istihza, na leo imezidi. Na leo imezidi sana istihza. Mtu akizungumzia kuhusu masala ya pepo na moto, onekana huyu ni mtu yuko nyuma. Zungumza mambo gani bwana? Hata baina ya baadhi ya ndugu zetu sisi, wale wanaozungumza kuhusu masala ya akhira kila wakati, ama zungumza kuhusu mauti, azungumza kuhusu akhira, aonekana huyu bwana hana mazungumzo mengine isipokuwa hayo. Kinachotakikana usimame juu ya khutba ya Jumaa uje na data. Safari hii watoto wa Kiislamu wamefeli skuli namba kadhaa, na hawa mpata skuli, na sisi tutafanya maandamano kwa sababu hawa mpata skuli hawajapewa skuli nafasi. Huyu mashaallah, huyu anaendelea, huyu unaona yuko huku na huku. Maana yake nini? Unajua mtu ambaye yuko huku na huku, maana yake hayuko kote, la huku hayumo, la huku hayumo. Lakini leo imekuwa watu kama hawa ndio waonekana wako mbele, lakini wanawakumbusha watu kuwa kuna janna, kuna naro, kuna akhira, kuna kabri ya kungoja. Hawa jamaa vipi bwana, tutisha tu kila wakati, kazi yao kututisha tu. Na wengine mpaka wakaona shaka kwa namna wanavyokaa mbali na kukumbushwa kuhusu. Wallahi kuna watu tuwajua sisi, mpaka lile gari lile, kuna gari limewekwa msikiti fulani hivi, limewekwa kwa ajili ya kubeba maiti, hawapendi hata kuliona lile gari. Weka gari msikiti fulani, lile gari wakina do lile ndio lile gari la kujitolea kubeba maiti lile, mpaka mwisho mtu atasema ile gari liondoeni hapa msikitini, msilipaki. Kwa nini? Tutaishi vipi kila saa mauti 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 mauti. Akthiru dhikra hadim alladhat almaut, ama na Mtume sallallahu alayhi wasallam, kithirisheni kutaja kinachokata starehe zote. Wallahi ukiyataja mauti na ukiyakumbuka mauti, hata ukawa na shida gani zitakuwa ni ndogo kwako. Na ukiyataja mauti, hata ukawa umepewa kiasi gani katika dunia, hutaona ni chochote. Mauti hayatatajwa katika kingi isipokuwa utakiona ni kidogo, na hayatatajwa katika kidogo isipokuwa utakiona ni kingi, na kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Watu wazungumza leo, utaona wazazi maskini wanao wasiwasi mustakbali wa watoto, mustakbali wa watoto. Yuko radhi mtoto wake asimsomeshe dini ya Allah, wala asijali, wala habari hanayo. Amekwenda madrasa, kwenda shauri yake, amesoma dini yake, kusoma shauri, lakini skuli. Na sikisema hivi sisemi ni haramu kusoma skuli. Ile ihtimami yetu ilivyo ina makosa. Kule kutakuwa na ihtimamu, kwa nini? Namtengezea future, mustakbali. Wallahi la wewe wala yeye, hakuna anayejua mustakbali wake baada ya dakika 5 tu mbele yake. Hakuna anayejua. Dakika 5 nyingi, moja tu. Sasa hivi nani anajua kama ataishi dakika moja ama ataondoka duniani? Nani anajua? Mustakbal wako wewe na mimi na yeyote, fariqun fil jannati wa fariqun fis sa'ir. Hadha huwa almustaqbal. Fariqun fil jannati wa fariqun fis sa'ir. Jiangalie wewe utaishi wapi? Uko katika makundi gani katika haya mawili? Wayundhira yawma aljam'i la raiba fihi. Haina shaka siku hiyo. Wallahi kila mmoja wetu atasimama mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, na atawekwa katika moja katika makundi haya mawili, fariqun fil jannati wa fariqun fis sa'ir. Kuna kundi la watu wa peponi na kundi la watu wa motoni. Huu ndio mustakbal ambao watakikana ukusumbue kichwa chako na moyo wako. Je, mimi niko katika lipi katika makundi haya mawili? Ama hii dunia isikudanganye wewe wakati umeumbiwa wewe ukajishughulisha na kitu ambacho Allah amekuumbia kutokamana na kile ambacho Allah amekuleta duniani kwa ajili yake. Huwa alladhi khalaqa lakum ma fil ardi jami'a. Allah amekuumbia wewe, mbona wahangaika na kitu ambacho Allah amekuumbia ukasahau kile ambacho Allah amekuleta kwa ajili yake hapa duniani, ambayo ni tauhid wal ibada. Kwa kila mmoja atapewa daraja yake na maskani yake anayostahili. Hakuna yeyote atakayelaumu siku hiyo, hakuna yeyote atakayesema amedhulumiwa na Allah subhanahu wa ta'ala kabisa. Wala yadhlimu rabbuka ahada. Aya inayofuata Allah subhanahu wa ta'ala asema, huwa alladhi ja'alakum khalaifa fil ardh faman kafara fa'alayhi kufruhu ولا يزيد الكافرين كفرهم عند ربهم إلا مقتا ولا يزيد الكافرين كفرهم إلا خسارة. يقول الإمام السعدي رحمه الله تعالى: يخبر تعالى عن كمال حكمته ورحمته بعباده. Allah subhanahu wa ta'ala atueleza katika hii aya ukamilifu wa hikma yake na rehma zake Allah subhanahu wa ta'ala juu ya waja wake. Hakuna mtu ana hoja mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala baada ya kuwa Allah subhanahu wa ta'ala jema moja pia halilipi kwa moja. Man jaa bil hasanati falahu ashru amthaliha, na ovu moja lalipwa vile vile moja. Waman jaa bisayiati fala yujza illa mithlaha, mwenye kuja na ovu hatolipwa isipokuwa mfano wa lile lile ovu moja tu. Vipi iweje mizani yako ya amali njema iwe nyepesi kuliko amali mbovu 10 ikashindwa na moja? Una hoja gani mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala? Iwe 10 imeshindwa na moja, utakuwa muovu kiasi gani? Wallahi, anayeangamia mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ni yeye mwenyewe amejichagulia kuangamia. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala arhamur rahimin, mpaka akizungumzia aya za adhabu ataja jina lake la Ar-Rahman, kuwa subhanahu wa ta'ala wewe hauna haja ya kujiingiza kwenye maangamivu wakati Mola wako ni arhamur rahimin. Ya abati inni akhafu an yamassaka adhabun min ar-Rahman, huwa ar-Rahman. Kwa nini wewe uadhibiwe mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala? Na yeye ni ar-Rahman, mwingi wa rehma, lakini umejichagulia mwenyewe kuwa muovu mpaka kiasi cha kuwa ukastahiki kuadhibiwa. Yukhbiru ta'ala an kamali hikmatihi wa rahmatihi biibadihi annahu qaddara biqada'ihi as-sabiq, Allah amekadiria kwa kadari yake iliyotangulia, an yaj'ala ba'dakum yakhlufu ba'dan fil ardi, kujalia baadhi yenu wakawa ni wenye kuja na kuwa, yani kuwa viongozi na kuwa watawala katika hii ardhi na kuishi katika hii ardhi na kuendeleza kizazi baada ya wale waliopita. Maana kuna kizazi kitakuja, kisha watazaliwa wengine, wale watawarithi wale wengine watakufa, wataondoka, watakuja wengine, wa hakadha. Hii ni kwa hikma ya Allah subhanahu wa ta'ala na rehma yake Allah subhanahu wa ta'ala. Wayursilu likulli ummatin min al-umami an-nudhur, na kila umma katika umma hao waliopita, kila umma akawatumilizia mwonyaji. Fayanzura kaifa ya'malun, tazame watafanya amali gani. Faman kafara billahi wa bima ja'at bihi rusulu, yoyote atakayemkufuru Allah subhanahu wa ta'ala na yale waliokuja nayo mitume wa Allah, fa inna kufrahu alayhi, basi ajue ukafiri wake madhara yake yatamrejelea mwenyewe, hamdhuru Allah subhanahu wa ta'ala. Ya ibadi innakum lan tablughu dhurri fatadhurruni walan tablughu naf'i fatanfa'uni, enyi waja wangu, hamwezi nyinyi kufikia kunidhuru mimi mkanidhuru, wala hamwezi kufikia kunufaisha mkanufaisha. Ukiamini faida yarejea kwako mwenyewe, ukikufuru madhara yarejea kwako mwenyewe. Wa alayhi ithmuhu wa uqubatuhu, na madhambi yatamrejelea yeye na adhabu itamrejelea yeye aliyekufuru. Wala yahmilu anhu ahad, wala hakuna yeyote atakayembebea madhambi yake siku hiyo, eti ambebea madhambi yake ili yende peponi uende motoni, la. Wala yazdadu alkafiru bikufrihi illa maqtu rabbih lahu illa maqta rabbih lahu wa bughdahu iyyah, na kafiri katika ukafiri wake na katika kumkanusha kwake Mola wake, ile kufru yake haimzidishi yeye isipokuwa hasira za Allah subhanahu wa ta'ala juu yake na ghadhabu za Allah subhanahu wa ta'ala juu yake. Wa ayu uqubatin a'zamu min maqti ar-rabb al-karim, na adhabu gani ni kubwa zaidi kuliko mtu kukasirikiwa na Mola wake mlezi mkarimu Allah subhanahu wa ta'ala. Khasara iliyoje ya mtu kukasirikiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Na mu'min daima atakikana akimbilie katika kutafuta radhi za Allah subhanahu wa ta'ala na ajiepushe na kila ambacho chamghadhibisha Mola wake Allah subhanahu wa ta'ala, hata ikipelekea kuwa kile unachokifanya wamridhisha Allah na kuna mwanadamu haridhiki amekasirika, basi na apasuke, lakini wewe shikamana na kinachomridhisha Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu ghadhabu za mwanadamu hazikufanyii chochote wewe. Wangapi tumeona wamekasirika, wewe wamekasirikiwa, wamefura, Wewe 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 wewe, unanyosha kidole tu, wewe wewe wewe, mpaka enda zake, wewe wewe wewe, enda zake. Ndio hutokula siku hiyo, hutopata riziki, hata kuzuia kulala vizuri, hata kwenda zake, shauri yake na ghadhabu zake. Lakini wewe ukighadhibikiwa na Allah subhanahu wa ta'ala, la haula wala quwwata, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ushakwenda. Na wangapi katika watu ambao wako tayari kumkasirisha Allah subhanahu wa ta'ala kwa kuwaridhisha viumbe ambao si chochote? Wangapi? Wangapi wakaenda katika sehemu ambazo ni makosa kwenda kwa sababu fulani atakasirika nisipokwenda. Kwa hivyo yuradhi Allah amkasirikie yeye, lakini mwanadamu awe atamridhia. Allahu musta'an. Wala yazidu al-kafirina kufruhum illa khasara, ay yakhsaruna anfusahum wa ahlihim wa a'malahum wa manazilahum fil janna. Watakula khasara makafiri ya nafsi zao na jamaa zao na matendo yao na sehemu zao ambazo wangelikuwa wema wangeingizwa katika pepo ya Allah. Yote watakosa. Falkafiru la yazalu fi ziyadatin min ash-shaqa'i wal khusran, kafiri hawachi kuwa katika ziada ya kuangamia na kupata khasara. Wal khizi 'inda Allah wa 'inda khalqihi wal hirman, na kupata khazai mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala na mbele ya viumbe vya Allah, mpaka mbele ya viumbe vya Allah. Allah subhanahu wa ta'ala atamfanya adharaulike sio chochote, atakosa na kuambulia patupu kila kheri kwa ajili ya kumkufuru Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo ukikufuru madhara ya kurejelea mwenyewe. Ukiwa mwema ule wema wako, sijui watu wafikiria vipi. Waweza kumwona mtu muovu na ana dhiki katika moyo wake, lakini muovu vile vile, na ukimwamrisha mambo ya kheri aona kama wewe ni nani, wewe utaniamrisha wewe, wewe nani wewe? Hii ni kwa faida yako mwenyewe, si faida ya mtu yoyote. Ukiwa mwema faida yake utaipata wewe. Kwa nini hamuoni ukiswali swala yako kwa jamaa ule utulivu Allah yukupa katika moyo wako? Ukitoa sadaka ule utulivu Allah yukupa katika moyo wako. Ukifanya amali yote njema Allah akupa mambo mingi ya kufungulia katika maisha yako. Haya yote wewe huyaone. Na wewe unayekuwa kinyume na hivi, ile dhiki unaoipata huioni. Kwani nani anaipata dhiki kama ile ya mtu mwenye kuacha sala, ya mtu mwenye kuwa muovu, mwenye kudhulumu watu? Hasara yake utakula mwenyewe. Kuwa mwema wajitengenezea mwenyewe, kuwa muovu wajidhuru mwenyewe. Allah subhanahu wa ta'ala huwezi kumdhuru wala huwezi kumnufaisha. In takfuru fa inna Allaha ghaniyun ankum, mkiwa mtakufuru Allah subhanahu wa ta'ala ni mkwasi, hawahitaji nyinyi. Ya ibn Adam law anna awwalakum wa akhirakum wa insakum wa jinnakum kanu ala afjari qalbi rajulin wahidin minkum ma naqasa dhalika min mulki shay. Ewe mwanadamu, lau kama wa mwanzo wenu Adam mpaka wa mwisho wenu atakayezaliwa kabla ya kiyama kusimama, majini kwa watu wangelikuwa wote nyoyo zao ni kama moyo wa mmoja wenu muovu kabisa, ni Iblisi. Nyote mngelikuwa kama Iblisi, nyote, isingepunguza chochote katika ufalme wangu, bali madhara yake yamrejelea nani? Yawarejelea wenyewe. Ya ibn Adam law anna awwalakum wa akhirakum wa insakum wa jinnakum kanu ala atqa qalbi rajulin wahidin minkum, atqa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ingelikuwa wa mwanzo mpaka wa mwisho majini na watu wote nyoyo zao kama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ma zada dhalika fi mulki shay'a, isingezidisha chochote katika ufalme wangu. Wallahi hatuhitaji sisi. Tukikufuru hasara tutaila wenyewe, tukimshukuru Allah subhanahu wa ta'ala faida ni wenyewe. Wewe jitizame, man amila salihan fali nafsihi wa man asaa fa alayha. Kila mmoja aweke mizani mbele ya macho yake. Naktafi bihadha alqadr, wallahu ta'ala a'lam. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu.